Hayatoshi. Muhimu sana kwa serikali ni kwamba serikali inachukua hatua gani kuwapunguzia wananchi makali ya maisha kutokana na kupanda kwa bei. Hili ni jambo la msingi. Na bei sote tunajua zimepanda katika hali ambayo sio ya kawaida. Chukua mfano Aprili mwaka 2020, kati ya Aprili 20 na 21 bei ya mafuta ilipanda kwa wastani wa shilingi 36. Lakini Aprili 21 na 22 hii ya juzi imepanda kwa shilingi 738. Sio kiwango cha kawaida cha upandaji wa bei ya mafuta, na tunatambua sote, sio kwa sababu yetu, sio kwa sababu ya serikali. Lakini hoja ya msingi kwa serikali ni kwamba inachukua hatua gani kuwapunguzia wananchi makali. Waingereza wanasema desperate times call for desperate measures. Maoni yangu ni kwamba tupo katika kipindi ambacho sio cha kawaida, na serikali lazima ichukue hatua ambazo sio za kawaida. Na ushauri wangu hapo ni kwamba waziri wa fedha na mipango na kamati yetu ya bajeti haraka iwezekanavyo wakae waangalie katika bajeti yetu ni wapi tunaweza kuchukua hatua za kusaidia. Na mapendekezo yangu ni kwamba katika zile levy shilingi 792 ambazo zinakusanya moja kwa moja kama levy kwenye mafuta, kamati ya bajeti inaweza kashauri tukachukua shilingi 300 mpaka shilingi 400 tukaondoa kwa muda mfupi, kwa miezi mitatu minne, tukitarajia kwa miezi Julai mpaka Agosti, kwa jinsi wataalamu wanavyosema hali itarudi katika hali ya kawaida. Tukifanya hivyo tutakuwa tumempunguzia mwananchi maisha, ukali wa maisha. Hizo fedha ambazo zinapungua kwenye miradi ya maendeleo, sasa hivi serikali yetu bahati nzuri inakopesheka, ikope ili miradi ya maendeleo isisimame. Haya ndio mapendekezo yangu. Narudia tena, desperate times call for desperate measures. Hatupo katika hali ya kawaida. Lazima bunge lako Mheshimiwa Spika lichukue hatua ambazo sio za kawaida. Inapofika wakati wananchi wanaumia, msemaji wao mkubwa katika nchi ni bunge. Bunge hili haliwezi kukaa kimya, haliwezi kuridhika tu na maelezo ya serikali kwamba maelezo ya serikali bei zimepanda kwa sababu 1, 2, 3. Haitoshi. Muhimu sana tunachukua hatua gani kupunguza makali ya maisha kwa wananchi. Hili ndio jambo la msingi. Hili ndio jambo la msingi. Na serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi alivyoonyesha upendo mkubwa kwa wananchi wake, naamini tukimshauri atachukua hatua. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.